Shalom, barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Ubarikiwe sana. God bless you. Unavyonifuatilia, unaendelea kusubscribe, kulike na kucomment. Mungu akubariki sana. Na itwa Pastor Nyundo, ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Bwana. Lakini Biblia inazungumzia kwamba ni heri ufike mbinguni mguu mmoja, ni heri ufike na jicho moja, ni heri uwe na kiungo kimoja kuliko ukaingia na viungo vyote jehanamu, jehanamu ya moto, ya mateso. Ni heri mtu ukaingia na kiungo kimoja mbinguni kwa sababu ya ufalme, lakini kuliko ukaingia viungo vyote motoni. Sasa Biblia imeeleza katika kitabu cha Wakorinto kwamba ni heri mtu ukaingia na kiungo kimoja. Tafsiri yake kwamba watu wamekamatwa na mambo ya dunia. Mambo ya dunia ndiyo yanayoendesha, yanayowapeleka, yanayowapelekesha kuliko nguvu ya Mungu, kuliko utaua, kuliko maisha mataua matakatifu. Sasa basi, ni vizuri sana ukachukua tahadhari kubwa ya kumtumikia Mungu kwa nguvu, kwa nguvu, kwa akili yako, kwa mawazo yako, kwa kufikiri, kwa kuwaza, kwa fedha yako, kwa mali zako. Tumikia Mungu, mtumishi wa Mungu. Lakini duniani tunapita, duniani tunapita, na hapa tupo kwa kitambo kifupi sana. Sasa basi, nakukumbusha haya kwa upendo kabisa, na kukumbusha haya kwa agape kabisa, kwamba duniani si kwetu. Lakini hii kuna roho ya uzinzi ambayo imemeza wachungaji, imemeza watumishi wa Mungu, imemeza manabii, imemeza waimbaji, imemeza. Na hii dhambi ndio itawasababisha watumishi wengi wasiingie mbinguni, dhambi ya uzinzi, kwa sababu wamependa miili yao, wanapenda starehe, wamesahau kumtumikia. Utanielewa tu mtumishi wa Mungu. Wachungaji, manabii, mitume wamekamatwa na roho ya uzinzi, na hiyo roho itawafanya washindwe kuingia ufalme wa mbinguni, kwa sababu hiyo roho imechukua nafasi kubwa kwenye maisha yao na imechukua nafasi kubwa kwenye kuwatendesha dhambi, kumkosea Mungu, kuwa machukizo mbele za Mungu, kwa sababu hawajaikataa dhambi hiyo, hawajaikataa na kuikemea wao wenyewe. Wanaipenda, wanaifurahia.